Madhabahu ya uovu katika jamii huleta uovu katika jamii. Ndio maana nasema evil altars in the family, how to identify. Na utajua kwenyu na utajua wewe ni nani. You don't ignore some things of the spirit. You don't ignore. You don't ignore. Madhabahu hujengwa na baba yako, madhabahu hujengwa na mama yako. So you can never ignore your family. You can't ignore your family. Hata useme umeokoka, umeokoka, umeokoka. Kuna kuokoka na kukombolewa. Kuokoka ni roho, kukombolewa ni maisha. Hizo ndizo vitu natakanga mjue. Kukombolewa na kuokoka ni vitu mbili tofauti. Being born again and being delivered, those are two different things. Kuokoka ni kusamehewa dhambi, na tukisamehewa dhambi we are entitled to make it to heaven. Lakini kutalingana utakaje hapa duniani, maana maisha ya duniani ni yako. Earthly life belongs to you. Earthly life belongs to you. Earthly life belongs to you. And it's not the will of God that you may struggle. Ndio maana akawaweka in the Garden of Eden. Aliwaweka kule so that they can have the fullness of life. Akawaambia hakuna kuchoka. Unajua Adam alikaa miaka 30 since he was created. And Eve alikuja after 30 years, probably after 30 years. Ndio Mungu aliona huyu mzee amekuwa lonely sana. After 30 years ndio Adam aliumbiwa Eve. Eve came after 30 years. Na ndio maana hiyo ndio knowledge mzuri ya kuwa na mwanaume mzee kukuliko. Siongei mambo ya ndoa, but it's good. Na pia ni vizuri kuwa na mwanamke mzee kukuliko saa zingine. Kuna wanaume wafikiriangi, kuna wanaume wa kupushiwa, kuna wanaume lazima wapangwe. Ni kuzaliwa kwao tu, ni maumbile yao. Nilikuwa nafunza vijana nawaambia four personality ya watu. Kuna watu wanaitangwa sanguine, kuna watu wanaitangwa melancholy, kuna watu wanaitangwa choleric, kuna watu wanaitangwa phlegmatic. Sanguine ni hao watu bloody bloody, watu wanapenda raha sana. Melancholy. Melancholy ni wale watu they believe in order so much. They believe in order and they keep time. Inaitangwa melancholy. Na kuna choleric, they are choleric. Ni kama tu acid. They are acidic people. Hawa ni watu ambao they don't care about you. And most of them are kings. Most of them are leaders. And they are very smart. And they like things in order. And they have visionary. Wako na visionary mind. Ni watu wanaonanga mbali. Phlegmatic, most of them they die poor. Maana wafikiriangi. Kwa sio mambo ya psychology. Hawafikiriangi. Na most of them wanatakanga kuwa assistant pastor. Maana they are very royal. Hawafikiriangi unless ni ngia cia guthitũrwo. They are, unajua Kengita? Unajua Kengita? Mnajua Kengita? Mnajua Kengita? Do you know Kengita? Do you know phlegmatic? Unajua, unaonanga Kengita? Kengita, do you know Kengita? Kengita ukiwa kwa sink, ukiweka kwa sink, imagine inaendanga hivi. Siku na vile inaendanga itu sako. Hivi ndio watu phlegmatic wanakuanga. They are very slow, but they settle down slowly. Kengita, that's Kengita. Maime Kengita. So most of them, they are that way. Bloody, bloody people, they move from one relationship to another relationship. They care and they make mistakes a lot. Na wananga makoro. Wananga makoro. Na they are hardly to know they are doing wrong. Wananga makoro. They are bloody. But choleric and melancholy, these are the people. Hata ukiingia kwa ndoa ni vizuri kujua mke wako ni nani ama mume wako ni nani. Maana hata hiyo ina vary the more mnakaa na yeye. Just imagine ukiwa na mwanaume choleric, saa zote ni analianga kwa nyumba, anatakanga affection na time. Ni unasikia wanaume sasa, nikikuja kwa nyumba unitoangi koti, hiyo ni choleric, hiyo ni sanguine. Nikuja kwa nyumba hawana siku yote unipigiangi simu niambiange I love you. Wanaume si wa kupendwa, wanaume ni wa kupendana. Unatafuta mwanamke atakupenda? So tuachane identifying evil altars in the family. Evil altars, they have an ability to bring evil. Uleta uovu katika familia. Na utajua kama kwenyu kuna hii madhabahu. Ndio maana tarehe 13 tuko na operation Vunja Madhabahu za Nyumbani.
Kwa sababu utajua madhabahu iko nyumbani kwenyu wakati unakuta mambo hayako, watoto hawana maendeleo, watoto hawafikiri, wako mahali pamoja, ndoa haina maendeleo, umekaa miaka mingi hakuna maendeleo. Upende na usipende, maisha ni yako. Nobody can decide your life. Hata watoto wako hawezi wakaamulia maisha yako, na wazazi wako hawezi wakakuamulia maisha. Maisha ni yako, maisha ni yako. Mzazi wako akisha kulea, mahali amekufikisha hapo ndiye Mungu alimpatia uwezo. Nilikuwa naambiwa watu Friday, mahali ulifika hapo ndio Mungu alikuwezesha. Kama wazazi wako walikuweka class 3, Mungu ndiye alisababisha kufikisha hapo. Huko kwingine ni hangie. Hata kama ulifika class 8, wacha mambo ya blame game. Mahali ulifika hapo ndipo Mungu alipatia wazazi wako uwezo wa kukufikisha. Hapo ndipo Mungu aliwapatia uwezo. Hapo Mungu, hata kama uko hapo ndipo Mungu, ukifika hapo kwingine, wewe ndiye unaanza kuamua maisha yako. You decide your own life. You decide your own life. You decide your own life. Vitu zingine ni za wewe kufikiria. Vitu zingine ni wewe kufikiria. But when there is evil altars in the family, people don't think. People don't think. Watu hawafikiriangi. Hawafikiriangi. Na saa zote katika familia zilizo na madhabahu wanakuwa na kile inaitwa blame game. Blame game. Blame. Maisha yangu iko hivi kwa sababu ya fulani. Maisha yangu iko hivi kwa sababu ya fulani. Maisha yangu iko hivi kwa sababu ya anti yangu. Maisha yangu iko hivi kwa sababu ya anko yangu. Kwa sababu already wamefungwa mawazo ya kukaa mahali pamoja. They have been bound to stay in one area. They have been bound to stay in one mind this way. They can't move it because there's an evil. Madhabahu hufanya nini? Madhabahu huzuilia mambo mazuri kuingia katika jamii. Huzuilia mambo mazuri kuingia katika jamii. And the Bible says in the book of Jeremiah, Mungu akamwambia Jeremiah, I've given you assignment. Jeremiah 1:10, God instructed Jeremiah to destroy all evil things. Na ndio maana Mungu ametupatia uwezo. You have been given power. We ni kazi yako ni ya kukataa kile kibaya. Kazi yako ni kukataa kile kibaya na kukubali kile kizuri. See, today I appointed over nations and kingdom to uproot and to tear down. Kwa hivyo kuna vitu zinahitaji kung'olewa. Mungu akamwambia into those kingdom there is things that need to be uprooted. Sasa katika jamii yenu na kule umezaliwa, kuna vitu Mungu anataka wewe uanze kung'oa, uanze kung'oa, uanze kuzing'oa, uanze kuzing'oa. And most of the people, they don't know that they have been given assignments. Hata katika maisha yako, there are things to watch and there are the things to resist. Kuna vitu za kukubali na kuna vitu za kukataa. Katika maisha yako kuna vitu za kukubali na kuna vitu za kukataa. Kuna vitu za kukubali na kuna vitu za kukataa. Akasema nimekupa uwezo to uproot and to tear down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. Hizi ndizo vitu tunafaa kufanya katika jamii yenu. Number one, katika your family kuna vitu zinakuanga zimepandwa. Madeni, magonjwa, kutosonga. Kuna vitu zinakuanga zimepandwa, na hizo ambazo zimepandwa, na ndio maana Yesu akasema pando lile baba yangu hajapanda atang'oa. Watu hupandiwa kisirani, watu hupandiwa disunity. Nikuulize, kwa nini kwenyu hamsikizani? Na hakuna mtu anakaa kwa mwingine, na hakuna mtu analala kwa mwingine. Kwa nini hamsikizani? Kuna roho ya kutosikizana ilipandwa. Wacha kujiuliza nini kilitendeka. God does not answer questions. God answers prayer. Point taken. God does not answer questions. God answers prayer. Kuna maswali utajiuliza. Na nikwambie kitu kimoja, Mungu haingiliangi kesi za familia. Mungu haingiliangi kesi za familia. Bibi na bwana wakikosana, Mungu haingiliangi hapo. Maana bibi ni yako, Pastor Udori. Mungu haingiliangi. Max, hata ukosana ukuje kutuambia hapa, hapo niweke mbele za Mungu sikizana na mume wangu. Mungu haingiliangi. Mungu haingiliangi kesi ya bibi na bwana. That's how God is. Kwa mambo ya kunitext Odori ati Jehova adadi niweke mbele za Jehova. Mungu haingiliangi kesi ya bibi na bwana.
Ati niinue, niinue tu, niinue, niinue kwa Mungu. Mungu haingiliangi kesi ya bibi na bwana. The same way Mungu haingiliangi kesi ya watoto na wazazi. Mungu haingiliangi, hapana. Maana ni decision. Watoto wanaweza wakaamua kuwa wazuri, wazazi wanaweza kuamua kuwa kisirani kwa watoto wao pia. Mungu haingiliangi kesi za jamii, Mungu haingiliangi. Kwa maana Mungu ametupa uwezo, ametupa fikra, ametupa hekima ya kujua kwa nini nyumbani watu hawana amani. Kwa nini watu hawana amani? Kwa maana kuna kiroho tu, amsikiangi kupendana, amsikiangi kuongeleshana, amsikizanangi hivyo tu. Na nimekwambia, na hakuna mtu analala kwa mwingine. Hizo ni kitu kilichopandwa, hakikuwepo. Wazazi wanasemanga nini kiliendelea kwenu ndio nililea watoto na upendo. Okay, uliwalea lakini vitu hupandwa. Kwa hivyo jambo la kwanza katika madhabahu, madhabahu inaweza ikang'olewa, maana inapandangu. Haikuwepo na sasa imerudi. Hiyo roho haikuwepo na imekuja, inaweza ikang'olewa. Jambo la pili, you can tear down. Unaweza ukaangusha hiyo roho ambayo imejiinua, unaweza ukaiangusha. Unaweza, ndio maana tunaombeanga wakati wa election, tunaombea nchi, tunaangusha roho ya vita, tunaangusha roho ya umwagikaji wa damu. Na ndio maana ukiamka asubuhi usitoke kwa nyumba bila kuangusha. Kuna vitu zinakuanga zimening'inia kwa anga. Ndio maana we need to be more prayerful every day and then. Ni kama mawe iwekwa, ni kama mawe imewekwa hapa juu kuangukie. Unaweza ukaiangusha kando ndio isikuangukie. Sasa kuna vitu za kuangusha, kuna visirani. Maandiko yanasema tuangushe kila mawazo na akili. Tuangushe kila mawazo na akili. Maana tuangushe kila mawazo na akili iliyojiinua. Kuna mawazo inajiinuanga. Kuna mahali mmeambiwa mtawahi fika. Na kuna watu wanakubaliki kutumiwa na shetani. Na kuna watu kubali kutumiwa na Mungu. Sasa tuangushe kila mawazo. So katika madhabahu ya kwanza ni kung'oa, kitu cha pili ni kuangusha katika jamii. Na jambo la tatu, hiyo ndiyo kazi unafaa kufanya. Madhabahu ung'olewa, madhabahu ung'olewa na madhabahu angusho. Go back to the scripture again. Maana inaweza kuwa imejengwa. Maana inasema and to destroy, na pia kuharibu. Kuharibu ni kuhakikisha kile kinafanya kazi hakiinuki tena. It does not work again. Hiyo magonjwa haitarudi tena. Una destroy. Hiyo masikini haitarudi tena. Hiyo madeni haitarudi tena. Hiyo madeni tuna destroy. Baada ya kudestroy, na kitu kingine anafanya madhabahu, it is to overthrow. Kuoverthrow ni kuondoa hiyo mamlaka iwe. Because in a rule, it is ruling. We need to overthrow. Kupindua. Ndio nasikia kuna watu wanasemanga serikali hupinduliwa. Sasa tunapindua hiyo ufalme ambayo imekuwa ikitawala katika hiyo jamii, tunaiangusha. Tunaipindua. Kama watu waolewi, tunaanza kuachilia ndoa. Kama watu wapatangi kazi, naanza kusababisha wapate kazi. Kama watu vitu wazimei kwa shamba, tunazisababisha zianze kumea. Kama huko hakunanga mifugo, tunasababisha wakawa. Na ndio maana Paulo anasema kupitia sisi tumefanya wengi kuwa matajiri. By the word of a prophet. Ukiamini mtumishi wa Mungu anakufanikisha. He prospers you. He prospers you. He prospers you. Ukiamini mtumishi wa Bwana, he prospers you. Anahakikisha umeenda kiwango kingine. Ukimwamini. Niliwaambia of the other story, yule kijana aliyeletwa hapa amekunywa madawa miaka sita. Miaka sita. Miaka sita peke yake. Na amejaribu, na ukiona mtu hiyo madawa imesababisha paka akafanya operation ya tumbo. Kumpatia haya maji tu, haya kunywa, kiu na ikaenda. Na ikaenda na ikaenda na ikaenda. Hakuna hiyo madawa tena. Kwa maana roho yake imeamini. Kuamini mtumishi wa Mungu si mdomo na kumwangalia. Kumwamini mtumishi wa Mungu ni ndani ya moyo wako. You know he is of God. Lakini ukikaa hapo unaniangalia, zingine unaniangalia hivi hivi, tutapiga piga roundabout za maisha na wewe.
Napiga tu. Na niposa pastor amewambia everybody want to become a father. No one to be mentor. Lakini sasa hata nyinyi kile mnaambiwa na baba yenu hamfanyi. You claim to have a father but you don't do what your father tells you. Because nikwambia baba wa kiroho huwa anakupatia urithi. Baba ndiye ugawa shamba nyumbani kwenyu, sio anko. Sio anko. Sio anko. Baba ndiye ugawa shamba, sio anko. Baba ndiye upeleka usaidia mtu kutoa mahali, si anko. Kule kwetu baba ndiye upeana ruhusa ya kwenda kutairi. Baba, father figure. Sasa madhabahu ukishaijua unaanza kuiaddress. You begin to address it in the book of 1 King chapter 18. You begin to address it. Chapter 13, 1 King chapter 13. Once you have known the altar in the family, you begin to address it. Don't watch it, resist it. Manuel said, by the word of the Lord, a man of God came from Judah to Bethel, and Jeroboam was standing by the altar to make an offering. Maandiko yanazungumzia watu wawili, mtu aliyeitwa na Bwana na mtu ambaye anajenga madhabahu kinyume na Israeli. Mtu ambaye alikuwa anaitwa na Bwana anaitwa the word of the Lord came, a man of God from Judah at Bethel. Hapa Bethel ni mahali ambako Abrahamu alitoa Isaka. Hii ni madhabahu ya Jehova, lakini nataka kugeuzwa. Hii Betheli ni mahali ambako Yakobo aliona mbingu ikifunguka, malaika wakiwa wanapanda na wanashuka. Bethel is a holy altar. Maandiko yanasema mtu wa Mungu akaja akapata Jeroboamu standing by to make an offering. Alikuwa anateketeza cheketo chake. He was making an offering against Jerusalem, against the people of God. Kwa hivyo madhabahu inaweza ikainuliwa kinyume na wewe. Madhabahu inaweza ikainuliwa kinyume na watoto wako. Madhabahu inaweza ikainuliwa, inaweza ikainuliwa. Na niposa unaweza ukakuta katika jamii madhabahu inaweza ikagonga watu wote ikaacha mmoja yule aliyeibomoa. Inaweza ikagonga ama ikagonga wote, lakini ikakosa. Kumbuka maandiko yanasema nikaona pembe nne, hakuna mtu aliyeweza kuinua kichwa. Kwa hivyo mnaweza mkagongwa katika jamii, mnaweza mkagongwa katika jamii, mnaweza mkagongwa kwenye watoto, hakuna mtu anaweza akasaidia mwingine. Lakini unaweza ukajiinulia madhabahu kucounterfeit, kupigana na madhabahu iliyo nyumbani kwenyu. Maandiko yanasema alikuwa anasimama Jeroboam was standing by to make an offering. Verse number 2. Mtumishi wa Mungu akamuona. Mtumishi wa Mungu, by the word of the Lord, he cried out against the altar. Altar, altar. Altar, altar. Alipoona akaanza kuongea na ile madhabahu. Kwa hivyo madhabahu tunaongeanga na madhabahu. Maana anasema he began to cry. In another word, ukiona mahali pako na madhabahu usinyamaze, piga kelele hapo. Piga kelele, shout, talk to that altar. You altar, we madhabahu ya magonjwa, get out of our family. Unapiga kelele. Sikusema unajua kwetu kuna kuanga tu na madhabahu. Unajua tu kwetu kuna kuanga na madhabahu. Unaona ni kama mume wangu anakuanga na madhabahu. Ni kama mke wangu anakuanga na madhabahu. Ni kama watoto wangu wanakuanga na madhabahu. Ni kama hii kazi yangu iko na madhabahu. Hapana, alipoona huyu akifanya ibada alipiga kelele. He cried against it. That means we need to speak against altars of our family. Na ndio maana tarehe 13 nataka nikupatie mamlaka. Nataka nikupatie mamlaka ya kwenda kuongea na hiyo madhabahu, ya kwenda kuongea na hiyo madhabahu inayofanya nyumbani kwenyu. Nataka nikupatie mamlaka. I'll give you power and authority ya kwenda kusimama kwenye hiyo madhabahu, uianze kuiongelesha. Maandiko inasema he cried out, this is what the Lord said, a son named Josiah will be born to the house of David. On you he will sacrifice the priests of the high places who make offering here, and human bones will be burned on you. Kanza kuongea na hiyo madhabahu, kui counterfeit, kutazaliwa mtoto katika nyumba ya Josiah, atakaye teketeza, atakaye choma mifupa yako juu ya haya madhabahu, maana umeharibu maisha ya wengi. Blood for blood. Hii madhabahu itakuja kukukula. To come for you. To come for you. Don't joke. Tukianza kubomoa madhabahu vitu huanza kutendeka.
Vitu lazima zitendeke. Vitu lazima zitendeke. Lazima. Kwa maana kama hiyo madhabahu imekuwa ikikula, those who have been practicing evil altar, the altars will turn against them. Praise God. Glory be to God. Verse number 3 maandiko nasema nini? Huyu mfalme Jeroboamu hakufurahi. That same day the man of God gave a sign. Kasema hiyo siku mtumishi wa Mungu akapeana ishara. Sasa nimekuambia madhabahu huhitaji kuongelewa. You need to speak over that altar. Na ndiposa unaona kuna watu wanafanyikanga kuwa madhabahu. Ukiona mtu anapiga piga kelele saa zote ni madhabahu inamsumbua. Kuwa na bibi anapenda panga panga nganga mushene ni madhabahu. Ukiwa na mzee anapiga piga piga mdomo ovyo ovyo ni madhabahu. Kuna wamama wanaongeanga paka nasikia. Sasa ukiona izimishe. Nanyi wamama achangeni kuongea munu wamegetigaga. Na ukitaka kujua wamama wako na madhabahu, wanaongea, wanaharibingi nyumbani kwao wakidhani wanatengeneza. Ukimuuliza kuliendaje, hata mimi sijui, ni madhabahu. Angalia mwenzako tena uniangalie. Mwambie nimevunja hiyo madhabahu. Wewe unaona ta moto niki? Mama Shiko, unaona ta moto niki? Ama mnajuana? Hebu ambie nimevunja hii madhabahu. Hebu mwangalie, mimi nimevunja hii. Mimi nimevunja hii. Maxi, hebu ambie hii madhabahu nimevunja. Son of Thunder, hii madhabahu nimevunja. Give glory to God. I appreciate the Lord in the house. Mtumishi wa Mungu akasema, the same day the man of the Lord gave a sign, this is the sign the Lord has declared, the altar will be split apart to the ashes and to be poured out. Mara hiyo wakati aliongea, maana ameongea na hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ikavunjika. Ikavunjika yenyewe. The same day the man of God gave a sign. The man of God gave a sign. This is the sign the Lord has declared. The altar will be split apart. Akapeana ishara akasema, hii madhabahu leo, sema madhabahu itavunjika. Sema madhabahu ya nyumbani itavunjika. Madhabahu ya biashara itavunjika. Sema itavunjika leo. Sema itavunjika. Sema hakuna madhabahu itaishi kiongea kwa maisha yangu, kwa mwili wangu, kwa mawazo yangu. Sema kila madhabahu, you are going to break up. You are going to break up. You are going to break up in my life, in my family, in my finances, in my life. Every altar will be broken, will be broken in the name of Jesus. Kwa hivyo Mungu anagojea tuongee na madhabahu zingine. Mungu anagojea. Na niposa nikwambie, ukitaka kujua mtu amefungwa, awezangi kufikiria sana. Awezangi kufikiria sana. And the other thing, anakuanga amejawa na complaints. Ushakuta watu ambao hunungunika na kila kitu. Every time they are kubaya, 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 so that they strengthen. The more you are, when you talk to the altar, you are strengthening that altar or you are destroying that altar. Never forget that. Unapoongea maneno yako ile unaongeanga, either una strengthen the altar ama you are reducing the power of the altar. Watu kusema, unajua kwetu watu wanakufanga. Unajua kwetu, you are strengthening the altar. Akasema leo hii madhabahu itavunjika na mavumbi yatamwagika chini. Verse number 4. Immediately madhabahu ikavunjika, kwa maana mtumishi wa Mungu aliongea nayo. When King Jeroboam heard what the man of God cried out against. Unaona, it is crying out against. Ni kuongea. Inua mkono wako, sema from today, every altar in our family, I cry against you. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. We cry against it. Tunaongea kinyume.
Tunaongea nini? Kinyume. Mundu kumundu. Mundu kumundu. Ngato kingato. Akasema wakati mfalme alisikia mtumishi wa Mungu ameongea against altar, he stretched out his hand. Na kuna watu wananga adabu. Kwa sababu angalia hapa. Unajua kuna watu wanajiletangia tu laana kwa kujiona wako na mamlaka, hawajui kuna kitu inaitwa spiritual power. Na kuna watu wanajiletangia tu laana kwa kusikia. Kuna watu wanakuanga na breakthrough kuongea against watumishi wa Mungu. Ushasikia mtu anasikianga kuongea mambo ya pastor ni tamu, ni tamu, ni kama sukari, ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu. Kuna areas that brings curses and those curses don't elevate. Na ndio maana shetani anapiganishananga watu na watumishi wa Mungu. Ndio watumishi wa Mungu ukikuja kwake kukuvunjia madhabahu ikuwa nullify, kwa sababu ushapigana naye kwenye anga. Mtumishi wa Mungu anaongea na hii madhabahu. Hiki kimjamaa maana ni kimfalme, kinanyosha mkono kupiga mtumishi wa Mungu kofi. Unajua mtumishi wa Mungu ako hapa against wewe madhabahu, wewe madhabahu, wewe madhabahu, kutazaliwa, kutakuja. Sasa mfalme anafanya uganga uganga yake hapa, akaenda kupiga mtumishi wa Mungu kofi. Maandiko yanasema mkono ukakaa kwa anga. Maana he stretched out his hand from the altar and said, seize him. But the hand is stretched out towards the man, shriveled up so that he could not pull it back. Could not pull it back. He could not pull it back. He could not pull it back. Na hivi ndivyo watu walijiingiza kwenye vita. Ukaongea kinyume ya mtumishi wa Bwana, mkapigwa nyumba yenu yote. Sasa mnajaribu kuondoa hiyo vita, itoki. Mlipiga tu. Mlikuwa mnapiga ugadi mkasikia muongee apostle hapo. Baraka zenyu zikasimamia hapo kwa anga, hazikuongezeka. Sasa mnakanga hivi. Ukakaa tu hivyo ukasikia uko na mcheketo mcheketo tu wa kuongea apostle, kuongea mtumishi wa Mungu. Sasa watoto wako mlipigwa nyinyi wote, wewe na bwana yako na bibi yako mlipigwa nyinyi wote hapo. Na makazinzi wenyu nyinyi wote mlipigwa hapo. Don't joke. Akasema kamateni yeye. Mkono ikabaki kwa anga hivyo. Hiyo biashara yako ulisikia uko na mcheketo mcheketo wa kuongea juu ya mapastors. Kwa hiyo biashara hii mapasta madhokete hii, madhokete. Sasa ile hiyo baraka ilikaukia hapo, ndio maana iongezekange. Kwani mnaniangalia aje wapendwa? Kai, kwani mnataka kulia? Simulie kidogo. Mary abulia kidogo. Lia tu Mary. Unaona, kwani unaweza kuona mahali mkono yako ilijikunjia? Mary lia tu, toa handkerchief. Faith msaidie na handkerchief. Ndio kenywa, toa kila hata. Ati kamate. Kamkono kakajikunjia hapo kabaraka. Akakuondoka. Verse 5. Verse 5, maandiko yanasema, also the altar was split apart and its ashes poured according to the sign given by the man of God by the word. Sasa wamenyosha kama mkono hivyo kameanguka hivyo. Hiyo madhabahu ikavunjika mara moja. Maana madhabahu huvunjika na inaitwa the ashes fallen out according to the word of the Lord. Verse number 6. Verse number 6. Then the king said to the man of God, intercede with the Lord your God and pray for me that my hand may be restored. So the man of God interceded and the king's hand was restored and became as it was before. Don't joke. Ndio maana kuna watu wanahitaji watafute, kuna watu wanahitaji kutafuta sadaka ya mapatano na kuhani. Kama umewahi ongea kinyume na mchungaji, lazima utafute sadaka ya mapatano, ndiye akikufanyia ibada ipite kwa anga. Na nimekuambia shetani upiganisha watu na wachungaji, ndiye anakupeanga tu mcheketo. Alipatia Miriam mcheketo na Miriam. Kwanza Miriam alikuwa anaongea akiwa na uchungu. Unajua wadada wanaongeanga. Wadada wakisema ni kuongea. Ai. Nimekuambia wadada wengine ni madhabahu za kutaka kuvunjwa. Wadada wanaweza kwanza wamama. Hey, sasa zingine ni vizuri kusikizanga, usio unasikiza mambo ya wamama sana. Yaani Miriam wameongea, amekasirika, kuna ma feelings. Unajua mama anaongeanga na ma feelings na ma moods. Kasema hii ni tabia gani Musa anataka kuonyesha vijana?
Unajua sasa Miriam alikuwa ni mzee na hakuwa ameolewa. Sasa una imagine hako ka stress kakutolewa. Kakutolewa, kakuto mtu wa kumpenda. Unaona ka stress? Ni kama masingo mother waanza kumfilisha. Anasemanga tanyinyi wanaume mnaligaga nao hakuna mali mnase. Mama. Sasa Miriam alikuwa anaongea to a point, ako na ma feelings. Anaitangwa ni ana muradi. Ana kichana kimechapa tu kimepigwa na miaka hapo. Kazi yake ni kuongea na ndimi. Sasa Musa akaenda Ethiopia. Kwenda Ethiopia, sijui ni kama ni maji alienda kununua. Akaletewa maji na wale wasichana wa Ethiopia wenye wanafanyanga nywele hivi. Gai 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 gai. Musa akasema giki ndingĩtiga. Musa akabeba. Na Musa ndiye alikuwa anaambia vijana muoane wenyewe kwa wenyewe. Sasa Musa amekataa kutimiza hiyo, akavuka na kamu Ethiopia. Miriam akasema sasa huyu nini anatuonyesha? Anadhani ni Mungu peke yake anamuongeleshanga. Na Aaron kwa sababu ya mcheketo akasema true. True. Hapo hapo Miriam akachapwa na ukoma, Aaron naye akagojewa siku ya kufa. Sababu Aaron hakuuawa na Mungu, alikuwa amevaa nguo za ukuhani. Kwa hivyo sasa Mungu akikuona uko na nguo ya kuhani, hawezi akakumalizia hapo. Wakati siku moja Aaron akaenda akatoa, sijui kama alienda kuoga ama kufanya nini. Sijui kama ama alienda kulala. Wakati alitoa hiyo kola kuiweka chini, akakufia hapo. Kwa sababu lakini Musa aliombea Miriam. Sasa Aroni kwa maana hakupigwa na ukoma, alidhani hajamshika, kumbe ilimngojea pale. Tuachane na hiyo. Madhabahu huvunjwa na watu waliopewa uwezo. Na niposa nataka uangalie madhabahu ya kwenyu. Tarehe 13 Disemba tuko na operation vunja madhabahu za nyumbani. Tuko na operation vunja madhabahu za nyumbani. And I want to assure you something will happen in Jesus name. Something will happen in Jesus name. Something will happen in Jesus name. Ndakupa mamlaka ya kuongea na hiyo madhabahu. Kila utakataa kitakataliwa mpaka mbinguni. Kila utavunja kitavunjwa mpaka mbinguni. Na ndio maana maandiko yanasema chochote mtakataa hapa duniani. Kwa hivyo kuna vitu Mungu anagojea tukatae. Sema sasa tutakataa. Sasa sema tutaanza kukataa. Sema tutaanza kukataa. Maana anasema chochote mtakataa hapa duniani hata mbinguni kitakataliwa. Kwa hivyo kuna vitu Mungu anataka tukatae. Kuna vitu Mungu anagojea tumwambie nitwarega, tumekataa hii mambo kwetu. Tumekataa watoto kutokuwa na kazi. Tumekataa ndoa kuvunjika. Tumekataa vifo vya mapema. Tumekataa roho za kutopata mali. Tumekataa roho za kutoendelea. Tumekataa. Kuna vitu Mungu anagojea tumwambie nitwarega. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. In the name of Jesus. Sema tumekataa. Sema kuanzia leo tumekataa. Tumekataa. Sema I refuse in the name of Jesus. Kuna vitu tunataka tukatae. Tuseme wasichana warembo kutoolewa tumekataa. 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 Tumekataa ulevi wa nyumbani. Tumekataa watoto kuwa mikora. Tumekataa disunity, roho ya kutokuwa na umoja, roho ya kuua watu, hiyo tumekataa. Sema tumeikataa. Sema tumeikataa. Fungua mdomo, sema nimekataa leo. God is waiting for your mouth. Mungu anagojea mdomo wako. Mungu anagojea, sema nimekataa. Sema nimekataa. Nimekataa hiyo roho inayotawala nyumbani. Nimekataa hiyo roho inayofanya kazi kwa maisha yangu. Nimekataa. I refuse it in the name of Jesus. Nimekataa madhabahu ya usherati. Nimekataa, nimekataa, nimekataa umwagikaji wa damu. Nimekataa roho ya kutoendelea. Nimekataa. Kataa kile unaona nyumbani. Kataa kile unaona. Kataa kile unaona. Kataa kile unaona. Kataa kile unaona. Hicho ambako unaona. Nimekataa masauti za watu waliokufa. Nimekataa. Nimekataa.
Uchawi unaoendelea nimekataa, nimekataa, nimekataa. Maroza roundabout, maroza roundabout, nimekataa. Maroza kutosonga, nimekataa. Maroza kutopata kazi, nimekataa. Maroza kutofanikiwa, nimekataa. Maroza umasikini, nimekataa, nimekataa. Vunja hiyo madhabahu kuanga, ongea na hiyo madhabahu, iambie nimekataa, nimekukataa wewe, nimekukataa wewe, hautanitawala, hautatawala tena. Masaa ya kutawala imeanza kuisha, masaa ya kutawala imeanza kuisha. Laana ya firstborn nimekataa, laana ya majina nimekataa, laana ya kuzaliwa nimekataa, hiyo nimekataa in the name of Jesus. Tumekataa hiyo. Sema itatawala, sema itatawala, sema itatawala, sema itatawala, sema itatawala. Woo! Give a clap offering to the Lord. Sema na lugha ya mama ni darega. Sema ni darega. Sema na lugha ya mama nimekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Nimekataa. Kataa kwa niaba ya watoto wako. Kataa kwa niaba ya ndugu na dada zako. Kataa kwa niaba ya biashara yako. Kataa. Woo! Thank you Jesus. You identify evil altars by occurrences in the families. You identify evil altars by occurrences. Mambo ambayo hutendeka. Kuna madhabahu huinuka mwaka baada ya mwaka. Mingine ni baada ya miaka 2. Kama madhabahu ya vifo inakujanga na seconds. Baada ya miaka 2 inachukua. Na kama kwenye kuna madhabahu ya divorce na watu waole wangu wataua paka mume wako awe, wataua mume wako ama mke wako muwe uko uwe uko single, ama itamfukuza imtoe tu kwa nyumba na aende, kwa sababu they want you to be like them. They want to be like them. Kwanza ukiona kwenye wasichana waolewi, never joke with the marriage, maana watakusababisha ukae kama wao. Never joke, watakusababisha. Glory be to God. Are you blessed this morning? We cry against evil altars. We cry against. Nikwambia laana inakujanga na nini? Laana ikujange mtu akiongea polepole. Ti sasa wewe unajua. Laana inakujanga wakati mtu anagudhuka. Unagudhuka, unagudhuka. Do you know kugudhuka? Do you know kugudhuka? Shouting. Na nipozo nanga ni vibaya sana. Ni vibaya sana mtu kuongea wakati amekasirika. Maana ataachilia laana akiongea tu. Ataachilia tu. Na niposa maandiko inasema ni vizuri kusikiza kuliko kuongea. Wakati mtu amekasirika, laana inaachilia za hizo. Utaona, utakwenda huko, utakuwa bure. Utakuwa nini? Huoni venye Yakobo alisema, aliambia baba yake, kama kuna mtu amechukua hiyo miungu yako na akufe. Kumbe laana ikaingia kwa mke wake Rachel. Rachel akakufa kwa sababu mume wake amemlani. Daudi alilani mke wake. Ati nilikuwa naibika. Kamwambia, nilikuwa ninaimbia yule Mungu alinipenda akachukia baba yako. Laana ya utumbo ikafungika na akakufa akiwa tasa. Never joke. Curses come when people are shouting, and we break curses when we are talking. Ndio maana anasema it is finished. Dunia ikanyamaza. Hakusema kirohoroho. Kwa hivyo maombi mengine wapendwa ya kusemanga haisaidii. Simama na miguu yako. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Nilisema kila familia itoe more than 30,000